What's up, good people, boys and girls, men and women watching me out there. What are this Jaluo and above? Right about now, we are at Lando's Cafe. You're looking for a good place to have a dinner date or anything, happy birthday, doing anything, we got you here at Lando's, man. Guess who is in the bench today? Let me give you a brief history of this, my guy. You know, I'm a very big fan of this, my guy. He has a very, very melodious voice, and more surprisingly, he is my big fan, man. He loves my fantabulous English. Guys, the one I'm talking about is none other than the one and only
Elvis Kadori.
Elvis Kadori.
Yes.
My fine. How are you doing?
Yes, I'm good. I'm great, bro.
Thank you so much for coming to WuodADhis TV show.
Okay.
Hey, my friend, look iko sawa kabisa. Look iko sawa. Kwanza tukianza na juu, wewe Kofi Makadori and the late Tony, you are number one stylish top Ohangla musicians, man.
Thank you.
My friend, wacha tuanze juu kwanza, tupigie price, just a price. Eh? Tukianza na chain,
Ai bana, hapa hatuwezi ongea bro. Tutazingua kinoma bro.
koti
Hii nayo sio pesa mingi, hii ni 45K peke.
45K, utasema si pesa mingi. 40, is it from Kenya?
Eh, sio pesa mingi. No, material sio ya Kenya.
Uh-huh. What about leather? Leather chini.
Hii ni ya Kenya. Hii ni ya Kenya. Si unaiona ni ya Kenya.
Ni ya Kenya ndio, lakini bei yake kidogo kidogo imepita kidogo.
Bei yake lazima ikuwe bana. Unajua mimi ni Mjaluo bro. I'm a Luo man.
Luo pesa tas.
Kabisa.
Yeah. So guys, I said I love his music. Na wachu nati mate kwanza nipigie hapo vocal kidogo before tuanze.
Hera to mit kiyudo migeno, ogeni kaka ineno. Ka Ruoth osemiyowa ndalo mwadak gi hera kama. Anati matek karito hera wani. Anati matek karito hera. Chieng' moro nwawinj maber.
Man. Maber.
Yes.
Chieng' moro nwadag runda kodi. My guys work very hard to be like Elvis Kadori. So my guys, before we proceeding, okay?
Yes.
Kwanza unajua wan Joluo wate.
Kabisa.
Interview ni dwa dhanje gi Dholuo, but being that we are also some of our fans out there.
Yeah.
Sasa sijui kama are you comfortable in English?
Maybe.
Okay guys, as you know, Wuod Adhis kidogo Kiswahili yake iko sawa kabisa, but tutaichapa na English. Yeah, so Mr. Kadori,
Yeah.
mokwongo, before we even proceed, this name Kadori, I've heard it on more, more musicians. Hii jina Kadori, is it something iko na maana fiche?
No, my grandpa called Kadori, by the way.
Okay.
So I'm Kadori. So there is some of other artist, or there is an artist called Kadori, Makadori. So I'm Kadori, and then the guy is Makadori, but me, I'm Kadori.
Makadori. Okay.
Yeah.
Hey, bana, hiyo jina Kadori at least imenichanganya kidogo niseme, are you related to Kofi? Okay, hapo umesema ni Makadori.
Yeah.
Yeah, so my guy, as we all aware that we lost one of our good musician, Tony.
Yeah. Yeah.
And after the passing on of Tony, tumesikia so many rumors about jealousy among the Ohangla musician, about witchcraft.
Yeah. Yeah.
What can you say about this?
Oh, okay. Kwanza mimi na believe in God because ukibelieve in God kila kitu inafanyika jinsi ambavyo unahitaji, na kuna wakati mwingine pia ukiomba sana hakuna kenye inaweza kufanyikia, so ni wewe kati yako na Mungu wako. Yeah. Industry naye ni tight, sio rahisi sana venye watu wanafikiria.
Okay. So hapo mambo ya that's just a rumor, see, according to you.
Okay, unajua mtu akiaga tunamwacha alale salama. Mambo mengi hakuna kenye inaleta kwa sababu huyo mtu ashakufa, so
Yeah, sure.
Ni mpango tu ya Mungu, mi naweza sema hivyo.
Okay, because the last time we lost Aben Jachiga, we also had the same rumors, and now we are experiencing the same rumors.
Yeah. The same rumors. Yeah.
So, just mtu akishaenda ameenda, si ndio?
Rumors lazima zikuwe mingi sana. But industry competition iko juu sana and sometimes wasanii wanapitia challenges mingi. So challenges mingi pia muda mwingine inaweza kupea depression maybe, kwa sababu unajitahidi kupanda juu na unapata mlima inazidi. So unapata kama uko hauna ile roho ngumu, uko na roho nyepesi sana. Muda mwingine unaweza sema acha mi niache na hapo, lakini kama uko na roho kama yangu, mi siwezi acha.
Okay, how can you describe a relationship between Ohangla musicians?
Relationship, it depends.
Yeah. It depends.
Yeah. Huwezi tu penda mwenye hakupendi.
Yeah.
Yeah. Huwezi tu toka, hata wewe huwezi toka kwako na upatane na mtu kwa njia ama mwenye mnafanya nayo kazi lakini hakupendi na wewe umpende, unaelewa?
Okay.
So relationship na colleagues, nadhani haikuangi safe sana na mtu. Hufai kupatia mtu akili zako zote. Unakuwa mguu yako ingine ndani na ingine iko nje.
So mbona I've never seen, because so many Ohangla musicians, it's rare sana wapate collaborations. Why? Mbona watu wa Ohangla, they don't love each other to have this collaboration? Because I believe in teamwork.
Oh, okay. Teamwork ni kitu poa sana, but muda mwingine teamwork, saa zingine mtu akikupea kolabo, anaona kama kuna place ingine maybe utafika. Unajua unaweza kuwa mtu mwingine mwenye mtu akipatia chance,
Okay.
unaweza enda na hiyo chance kushinda huyo mtu.
Oh, you steal the show.
So unaweza iba show pia, unaweza iba kolabo na we uende hivyo. So watu wengi hawapendi wakishindwa, ama wakubali kushindwa.
Okay.
Yeah.
So that's the main reason why people hawakuangi na collaboration.
Mtu akikupea kolabo ataona utamshinda. So sometimes inakuanga hivyo. But so and then fans pia wana sana sana fans wa Ohangla ndio fans wetu ndio wanatugonganisha, unaelewa?
Ng'ane inga.
Mtu anakuambia ukifanya kolabo na huu fulani utaisha ama career yako ita end. So unapata kama msanii anakuwa na fikra nyingi sana, anakuwa na akili nyingi sana. So inakuwa difficult kufanya kolabo kwa sababu ushapewa pressure pale nyuma na mafans wako ama watu wengine hata kwa social media bloggers, and then hiyo pressure huwezi fanya nayo kolabo juu mentality ishakuwa nikifanya kolabo na huyu mtu atanimaliza.
Okay.
Yeah. So nadhani hiyo ndio maana watu wa wasanii wa Ohangla wengi hawafanyi kolabo sana.
Okay. So me personally, I'm a very big fan of Ohangla and I love Ajawa so much.
Yeah. Yeah.
So pia this, I don't know, this is a rumor or how, because Ohangla iko na vitu mingi.
Yeah.
Mambo ya pete, sijui some people believe in spiritual, I don't know. Before you release ngoma, sijui lazima uende uvalishwe pete ndio ngoma hit.
Yeah. Yeah.
What is this thing called pete?
Okay. Si ni ma-Africans.
No.
And then Africans
Yeah.
wanapendanga kitu sijui ni mila, I don't understand it, but Africans utapata kama mentality kama hizo wako nazo, lakini mi kenye najua, trust your God, kwa sababu yeye ndio hata nguvu ya huo mganga yeye ndiye anampa. So waganga wanadanganya sana. Ukiweka hii akili, wewe fanya kazi poa, hata uende kwa mganga ufanye nini ama ufanye uvalishwe hiyo pete, Huwezi imba nyimbo mbaya na watu wapende, bro. Lazima ujitahidi uandike nyimbo poa, compose nyimbo poa, uimbe nyimbo poa na ukuwe pia na vocals poa. Utapata kama ndio hiyo kitu inaenda. So mi na believe kwa talent yangu na God. Two things. Yeah.
Okay, so do you still believe in hard work ama you work smart?
Hard work, yeah, hard work. Hard work, hard work, yeah, hard work pia ina pay. Kwa sababu smart unaweza jaribu kuwork smart na ifail.
Yeah, sure.
Yeah. And then bado uko na nguvu, unaweza work hard. Yeah.
You just work hard and everything unawachia Mungu.
Yeah.
Lakini hiyo mambo ya pete imesumbua sana. Kwanza ukiendelea vizuri, huyu amevalishwa pete nini nini.
Hizo nazo ni mambo za kawaida kwa dunia nzima. Hata majirani zako sahii ufanikiwe,
Yeah, sure.
kesho watasema jana ulikuwa unatembea mguu, mbona leo unatembea na limousine? Atasema huyu ni kama kuna pali ameenda ama kuna vitu vingine ambavyo anafanya ama anafanya biashara chafu.
Yeah, sure.
So hiyo ni mambo ya kawaida ya wanadamu.
This, easy rumors, let me use you as an example because when you hapa, si ndio?
Yeah.
Tuseme there's a rumors about you na mafans wako, the people who believe in you.
Yeah. Yeah.
See, hii kitu it can really really affect your fan base na maybe saa zingine uite show hawakuji because of the rumors.
Hiyo inakuanga challenge. Moso industry ni competition venye nilikwambia.
Yeah, sure.
Yeah, sio roho yenye uko nayo ndio mtu mwingine ako nayo. Kuna watu wengine wanaweza amua wazuie njia zako zote. Uganga naye ipo, sio eti haiko. Yeah.
Finally.
Uganga naye ipo kwa sababu kuna wenye wana trust uganga. Sasa saa zingine maombi yako iko chini. Sasa wakikujaribu wanaweza kufelisha na huko, lakini ukiwakataza huko, ukiwazidi huko, wanarudi huko kwa social media.
Okay, ni wakupige na huko.
Unaelewa? Sasa wanakuchafua na huko, ndio kule pande ingine imewashinda. So wanakuchapa na huko. Wakikuchapa na huku, mi na prefer the best weapon, mtu akikucharaza hata kwa social media aseme nini kwako, you just be you. Isikupe pressure. Yeah. Ukikaa tu polepole watasema hizo vitu watachoka wenye. Utawazidi mpaka huko.
Okay.
Na ukirespond ni kama unawapea mafuta na attention.
Yeah, na attention.
Yeah.
Okay, but me personally, I believe competition is somehow beneficial to maybe artists because competition inaleta hiyo kufanya kazi kwa bidii because you need to release more hit songs, you need to release more songs, yeah, to be on top always.
Yeah. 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 Yeah.
So according to me, competition saa zingine inakuanga vizuri, but yeah.
Yeah. Yeah. Inakuanga vizuri, lakini au wenye wana semanga wasanii wamefanya hii, wamefanya hivi, vitu vingi, wanafanya kazi poa, si ati wafanyi kazi poa, wanatumotisha, lakini kuna muda mwingine utapata kama mtu kuna jambo ingine ameenda extend ingine, sasa inakuharibia, naelewa. Lakini wanafanya kazi poa, mtu akikuongelelea hata pali umekaa hauta relax, lazima utatia ile bidii, unaona, uta come up na idea mpya, na watu wakinyamaza kukuhusu ujue hauko hayuko hiyo hauko kwa limelight.
Okay. Yeah. Okay.
Wasipokuongelelea we mambo yako imeisha.
So nimeonanga for people to attract attention, they fall into clout, mara sijui drama drama kidogo kidogo.
Yeah. Yeah. Yeah.
About clout, what can you say about clout? Is it something healthy for your music?
Sio healthy sana. Clout ni kitu ingine yenye sio healthy kwa sababu mtu akifanya clout sahi, afanye kesho, afanye kesho kutwa, huyo mtu hawezi kuwa kwa industry for long kwa sababu watu watagundua clout, then watu wakishagundua clout watakuavoid kwa sababu wanajua Hii kitu ni clout.
Sure. Yeah. Anything you do.
Hata kama sasa uko na kitu poa, hawezi concentrate kwa hiyo kitu yako, watajua hii ni clout. Hii ni clout. Clout inaua talents nyingi sana.
Yeah, sure. Clout inaua talent.
Inaua talents nyingi sana.
But wengine wanaonanga kama ni vizuri ndio ina boost views.
Itakupeleka hapana, ni kama mwenye ameweka mafuta kwa gari ya 10,000 na anataka kuenda Kisumu, si unajua mtafika wote, lakini ule atatangulia kufika kwa sababu alikuwa anaendesha na mbio.
Okay. Yeah. So you personally, what do you think about this thing we call maybe all those rumors? Ni nini hasa? Kiswahili iko sawa, si ndio?
Lakini kazingua kidogo wewe.
Oh. Ni nini hasa Ohangla musicians should do to maintain this trust, unity, just not to spread out these all lies and jealousy?
Ni ngumu sana bro. Hatua yenye hiyo kitu ishafika ni ngumu sana kuizuia.
Hawezi pendana kabisa.
Sio kupendana, unajua wewe unaweza penda mtu na mtu akupendi. Unajua unaweza penda mtu na mtu sio rafiki yako. Kuna kenye anataka kutoka kwako.
Yeah.
Maybe kuna idea anataka, akishapata hiyo kitu yeye sio rafiki yako tena.
Okay.
Hiyo tabia iko kwa angalau kwa watu wengi sana. Kwa sababu unaweza patana na msanii, muda mwingine msanii ako level ingine kidogo, and then mnashikana na yeye, and then mkishashikana na yeye mnajengana. Akipata njia ya kutokea pande ile, akipata njia ya kutokea pande ingine, venye amepata hiyo njia yeye anaenda na hiyo njia, na wewe uko hapa.
Yeah.
Unaona? So yeye alishapata kenye alikuwa anataka. So ndio maana utapata kama watu hawako na hiyo kuaminiana ni ngumu.
Kuaminiana ni ngumu.
Hata kuamini binadamu wenzako ni ngumu sana. Hata kama ni brother yako ni ngumu.
Yeah, that's very true. Yeah, so kuaminiana ni ngumu. Hiyo tusahau, that unity we should forget about. Kila mtu afanye kazi kivyake.
Na prefer hivyo kwa sababu unaweza kuwa na talent pale chini na uambie mtu bro, mi niko na hii kitu tunaweza piga project ingine hivi. Oh, mtu unajua atakulenga. Atakulenga, wewe unajisumbua tu, yeye anakulenga tu.
Okay.
Atakulenga mpaka we mwenyewe ujiulize, uchoke.
Uchoke.
Sasa ukishachoka na unafanya vitu zako polepole, ukiinuka watasema, wataanza kukutafuta.
Okay.
Sana. Hata sio hata hivyo pekee. Hata wenye wana au ma bloggers,
Okay.
pia inakuanga hivyo. Ukishakuja kwa limelight, and then kuna wengine wako genuine, but kuna wengine hawako hivyo.
Okay. So, as you said before, Africans, they have a certain kind of mindset.
Yeah.
Yenye wakishaweka kwa akili, hakuna mtu anaweza toa.
Mindset. Hiyo ni kweli.
There are people maybe outside here who really, really believe in these rumors and these clouds.
Yeah.
What lesson or what advice can you give to your fans who believe in these rumors?
Okay, unajua kenye mtu ashaweka akili yake huwezi mtoa. Hata sahii uambie mtu bro, there is some of artists wenye huwezi wapata na hiyo inaitwa aje? Hiyo kitu inaitwa juju ama ni nini?
Juju in Nigeria.
Kwa mama in Nigeria inaitwa juju.
Juok.
Huwezi wapata, lakini kuna wengine utawapata. Unajua ukitoka kwenyu ukikuja Nairobi, umekuja kutafuta do, mind yako iko kwa hiyo pesa yenye umekuja kutafuta.
Yeah, sure. Okay.
Na kuna mtu ametoka nyumbani na anataka akuwe mtu mwingine zaidi ya venye alivyo. So utapata kama huo mtu atafanya kitu chochote akuwe mtu Unaona, fikra zake zitamwelekeza kwa mganga ama wapi na wapi, atatembea popote kwa sababu hiyo kitu ana force kuipata.
Yeah, sure. Okay.
So me I don't believe in juju inaweza saidia mtu, kwa sababu after juju ni burden. Yeah.
Ai, nyewe hapo umewapiga mjembe.
Sio jembe bro, ni ukweli.
Yeah, we don't believe in juju, only hard work.
Ni hard work bro.
Yeah. So my next question is, you as an experienced Ohangla artist who has been here for a quite long time, what is this little advice you are giving to that upcoming Ohangla musician about the industry?
Okay, industry ni tight. Industry is so tight bro. Na ni ngumu pia. Mi na prefer kama uko na talent, talent yako ni yako, hakuna popote itaenda. Kama mtu anaanza music anafaa kukuwa na kazi ambayo anafanya, specific job, anapea music part time. Sababu ukianza music ni ngumu sana upate pesa uendeleze maisha yako, at the same time ujilipie shughuli zako na kila kitu, itakuweka uwaze vitu vingi sana.
Okay.
Ndio maana unapata kama msanii ameingia industry and then ameingia industry na usanii bado haulipi, na jina yake anaona jina yake isha trend maybe, so inamweka kwa nyakati ngumu sana ama kwa wakati ngumu sana, kwa sababu anataka ile life yenye watu wengine wanaishi yenye yeye hajafikisha.
Okay.
So utapata kama huyo mtu ndio anakuwa na fikra za juju ama anakuwa na fikra za wamama, unaelewa? Kwa sababu hakuna income yenye inakuja, hakuna income yenye ana earn, hakuna pesa yenye ana earn, na ako na name, jina naye ashakuwa na jina ingine, so akitembea street anapatana na mtu mwenye anamjua, anamsalamia celeb kaje.
Okay. Jina na yako nayo.
So hii kitu inapeanga mtu pressure, unaelewa?
Wewe gimoro.
So kama hujakuwa stable kwa music yenye inaweza leta do ama unaanza, inafaa ukuwe na kazi ingine,
That's a good idea.
unapea music part time. Ukiwa na off yako unaenda studio, wewe unafanya shughuli zako hivyo, yeah. And then ukiona places zenye artist wana perform, you just go there as a fan, but unaangalia kenye imekupeleka huko, unaangalia venye vitu zinafanywa ama venye vitu zinafanyika huko.
Zinaendelea. Okay.
So hiyo ndio idea yenye mi naweza pea mwenye anaanza music. Music ni ngumu, sio rahisi.
Okay. Ni ngumu.
Huwezi ingia leo na upate pesa leo, ama jina yako haiwezi julikana leo na upate do leo, ni ngumu sana.
Yeah, sure. Okay, me personally, pia mi nimekuwa kwa industry but maybe in a different side because I'm always a comedian, watu wananijua hivyo, si ndio? So there is this kitu ina sijui, I don't know, it's a belief that kama mtu hajakushika mkono huwezi thrive.
Yeah.
Unaimba and you can't release your own song, you are waiting for Elvis Kadori akuja ashike mkono yako ndio utahit.
Ndio maana nimesema inafaa unakuwa na kazi yako. Hii kazi yako yenye unafanya, venye unaweza changa pesa ya kununua nguo, hiyo ndio venye hivyo ndio venye unafaa uchange pesa ya studio yako, uweke polepole, wewe unaendanga studio tu.
Yeah. Okay.
And best way ni kukuwa karibu na producer. Unajua ukishika urafiki na producer inakupatia kazi rahisi sana, kwa sababu hata ukipata pesa kidogo unajua venye unaweza ongea naye, mnaweza zungumza, unaweza enda studio ufanye project.
Okay.
Yeah. In my career mi nadhani mi producer ndio wamenisupport. Yeah. Kwa sababu unakuwa mtu friendly na producer.
Okay.
Ukiwa na urafiki na producer, kufanya vitu zako ni rahisi na ni kawaida. Utaona uzito yoyote.
Ah, but that's now on the side of money. So nauliza hii side ya trending because ndio utoe hit song.
Sio ndio utoe hit song, bro. Ukifanya kitu poa ni kitu poa. Kitu poa inajiuza. So hakuna mwenye anasikianga mkono ya mtu. Hiyo sahau sana. Hiyo ni kwa ndoto. Ukiwa na ile kazi yako, wewe unatoa nyimbo. We just unajua ukipenda kitu unapenda. First, msanii anafaa apende mziki yake, kitu yenye anafanya. So ukipenda hiyo kenye unafanya, ukienda kwa studio kutoa kitu, umeimba ukipenda. Post ukipenda. We post tu hiyo kitu, hata kama unaweza post hata ngoma 10 na kuna mwenye anajua atajua hata moja, lakini ukipost ya 11
Watu wanaanza kujua.
Watu wanaanza kukujua. So kila kitu ni time.
Okay. Yeah, so what do you think musicians, promoters, fans can do all together ndio waweke Ajawa industry or Ohangla music strong? Yeah.
Promoters na influencers na fans. Okay. Unajua inafaa tukuwe na kitu inaitwa talent search. Because nasikia wanaita Ajawa local.
Okay.
Yeah, wacha niweke hiyo side venye wameweka. Wanafaa kukuwa na hizi talent search za local music. Kwa sababu kuna mwenye ako kule nyumbani anajua kucheza gitaa sana. Na kuna watu wengine pia wanajua, mtu anajua kuimba, anaweza imba Kilingala. Na unaona hiyo talent inakufa tu kwa huko kijiji.
Huko ushago.
Kuna mwenye anajua kuimba gospel vizuri sana na kuna mwenye anajua kuimba Ohangla. So inafaa watu waungane juu tupate new talent. Kenya tuko na talents mingi.
Very.
Na hiyo ndio kenye inaturudisha nyuma sana kiusanii. Hatuna kitu kama hizo genuine. Tukiwa na kitu kama hiyo itanurture talent mingi sana. Yeah. Nadhani hata kuna wenye wanaimba hajaacha kunishinda hata huko wako huko ushago, lakini mtu hawezi mjua kwa sababu hawajawapea hiyo chance, hiyo opportunity ya kukua kwa limelight.
Opportunity, yeah, chance.
Unajua hiyo kitu kama talent, so talent search ikikuja ni kitu yenye watu wengi wataona. Na from hapo utapata mtu atapata mlango ya kutokea. So mi na prefer kitu kama hiyo.
Okay. Yeah, so the last one then, so we get into Elvis Kadori. Yeah. There's this thing wanasemanga watu wajao wamewekwa. Wasanii wamewekwa mara sijui Norway, sijui wapi, kicking out of house na women. What can you say about this? Is it true first?
Wacha niseme juu nimeona kitu ingine ikitrend somewhere, but I don't want to talk about it.
Yeah, sure.
So there are so many things, and then kuna pressure kwa industry. Vile nilikwambia hii pressure inaweza fanya mtu make decision zingine zenye hazieleweki. Yeah. Saa zingine jana kenye nataka niseme, ukiwa kwa limelight, kuna wenye washakuwa kwa limelight and then hii kitu inatokea baadaye. Ukishakuwa kwa limelight, jaribu hata ufungue hata kibanda. Hiyo kibanda ni yako.
Okay.
Ufungue hata kibanda unaweza pata ka kitu. So hata kama music ime slope kidogo, but kuna pale unaweza shikilia, unaelewa? Hauwezi tangatanga na hauwezi ingia kwenye hizi vitu zingine, unaelewa? Hata depression haiwezi kupiga kwa sababu uko na pali pa kushikilia. Yeah. So hapo ndio utatia bidii.
So haikuangi clout juu naonanga after all those dramas naona mtu amerelease ngoma. Sio kuangi clout ya kurudi kwa industry ama I don't know.
Inaweza kuwa clouds kwa sababu kila mtu ana moyo wake na kila mtu ana roho yake bana. Huwezi ukazungumzia mtu pia. Saa zingine mtu ana malengo yake bana.
Okay. So najua hiyo kitu it hits different because people we know, we don't want to mention names, but big people we know in the industry, we've been growing up looking up to them. So Saa zingine uko na kwako huko tu kwa single room yako ingine, na unapata mtu mkubwa tu unasikia ati sijui mara amefukuzwa kwa nyumba nini nini.
Yeah. Ehe. Yeah.
Sio watu wafanye tu kazi kwa bidii. Eh?
Okay, unajua music kama unaweza pata kitu kidogo, invest hata kama umenunua panya, hata kama ni panya mbili ni zako.
Mm. Mm.
So kesho isikuwe mambo nyingine ama mambo zingine, unaelewa?
Mm. Mhm.
Nunua hata kama ni panya ni yako.
Mm.
Hata kama umenunua hata kifagio mbili, anza kuzianika hapo nje uziuze.
Mm.
Kwa sababu hujui
Mm.
music tuko na watu wengi, ni kitu ina rotate and then kuna wenye pia wanazaliwa, wanamuziki wako wengi wanazaliwa.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Ni kitu inaenda na miaka.
Okay.
So mzimu wako ikifika, au mzimu wako,
Mm. Mm.
tengeneza tu pesa nzuri, uinvest kitu ingine yenye inaweza kusaidia and then mambo mengi hayatakutokea.
Mhm. Mm.
Yeah, because hiyo mambo ya wasanii na sijui wa mama nimesikia wengi, hiyo maneno ni mingi sana, na venye hiyo maneno mengi,
Yeah, mingi mingi. Eh. Mhm.
haifurahii, ni aibu kwa sababu si ni Wajaluo.
Mm.
Unajua Kenya, unajua Jaluo ni kabila yenye wanaheshima sana.
Mm. Okay. So this is from me.
Yeah.
I have seen so many big musicians, maybe they were hitting 10 years ago.
Yeah.
You know them. We no need to mention names, but present today, you see them maybe begging people to buy them instruments to start music again.
Yeah, I know them. Yeah.
And people do say that maybe it is from management. So is management really, really necessary in the life of a musician? Ama management, what can you say about management? Because the work guy management, they cry a lot on management. My management did this to me, did this to me. I don't have anything. What can you say about this?
Okay.
Mm.
In Ohangla music industry,
Mm.
I don't think tuko na management yenye mtu anasema.
Mm.
I think tuko na supervisors.
Mm-hmm.
Let me call them supervisors.
Not manager.
No. Kwa sababu
Mm.
utapata kama uko na mtu,
Mm-hmm.
huyu mtu ni mwenye anaenda kutafuta show, akirudi kutafuta show, ama mtu anampigia, anamconfirmia date, wanakuwa na agreement, deposit inalipwa.
Mm. Mm-hmm. Okay. Mm. Mm. Mm.
Unaona, hiyo ndio kazi yao. And then mtu kama wewe hawezi kumess kwa sababu ni kama umemwachia mtu hoteli yako, niangaliliange kenye inafanyikanga kama kazi inaenda vizuri.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Ndio maana nimeweka hiyo jina ya supervisor.
Oh, supervisor. Oh, now it's not. Okay.
So msanii akimess, amemess kivyake.
Mm.
Kuna wasanii kama Arbantone whatever, wale wako na management ingine.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Hata ukienda Tanzania wale watu wa Bongo wako na management ingine yenye amekuja kwa table, wamejiandikishana kila kitu yenye msanii anataka.
Mm. Mm.
Hiyo ndio management. Kila kitu yenye msanii anataka, anahitaji, anaipata.
Mm. Hiyo ndio management. Making connections. Yeah.
Akitaka kufanya video, atoi pesa yake kwa mfuko yake, unaelewa?
Mm. Mm-hmm. Mm.
And then mna agree kwa percentage, pesa yenye itatoka, wewe utachukua percent ngapi, sisi kama kampuni tutachukua pesa ngapi.
Mm. Mm. Tutachukua ngapi? Mm.
Inamaanisha unamanejiwa na kampuni fulani ama na mtu fulani, kwa sababu anakuhudumia kwa kila kitu.
Mm-hmm. Mm. Kama Wasafi. Mm.
Yeah, ndio maana huwezi pata mtu kama huyo,
Mm-hmm.
anaenda anachukuliwa sijui na anakuwa na mama ama ana vitu vingi, unaelewa?
Mm.
Maybe wakifanya wanafanya clout chasing, but wale ni management venye nazungumza ni management, kwa sababu kwa hiyo property ama kwa hiyo project Property ni wewe.
Yeah, okay. Mm. Mm-hmm. Mm.
Wewe ndio property na wewe ndio project.
Okay.
Sasa kwa hiyo project utapata kama nyumba yenye unaishi iko hapo kwa hiyo budget. Hata hii nguo yenye umevaa hii yako iko kwa hiyo budget.
Iko kwa ile budget.
So unapata kama inakupatia kazi rahisi. Pesa yenye unapata pale kila mwezi kidogo hiyo, ama kwa kila project, hiyo ni yako na familia yako. Hiyo hakuna mwenye anaingia. Ndio maana unawapatanga hawawezi mess.
Okay.
Na hii yetu pia huwezi mess kwa sababu manager wewe ndio umemweka kazi. Mtu hawezi akakuweka ufilisike na uko naye kwa kazi, mnafanya kazi.
Okay.
Huwezi kubali, kwani wewe ni mjinga. Hiyo niseme wewe ni mjinga kwa sababu manager ni mtu mwenye unafanya nao kazi, akikuzidi akili,
Atakukula.
atakukula. Kwa sababu most of us, unaweza kuwa drop out, but ukifika kwa industry ukipata jina ingine inafaa uendeleze masomo, bro. Unakuwa na knowledge fulani yenye hakuna mwenye.
Ukukuwa nayo.
Saa zingine unaweza simp kwa nini, kwa agreement ingine yenye kesho iseme bana, nilisign hii kitu kweli, hii kitu sikusign, lakini kwa sababu ya education pia.
Itakuumiza. Okay.
Hiyo pia ni challenge nyingine.
Hiyo pia ni challenge nyingine kubwa. Okay, so now that one, that was too general.
Yeah.
Now wacha saa tujaribu kuangalia angalia about Elvis Kadori as person.
Yeah.
Yeah, do you have a next big project that we should wariti?
Yeah, ilifaa nitoe album EP, but bado tuko na matanga.
Okay, yeah, sure.
So I postponed kidogo, I hold on kidogo kwa sababu nataka hizi vitu za matanga ziendelee kidogo ndio nitoe date yangu, kwa sababu ningetoa hivi nyuma na nilishapanga.
Yeah.
So nika step back kidogo, kwa sababu bado tuko na huzuni, bado tuna mourn and siwezi toa tu date hivyo ita interrupt na matanga, so haiwezi enda poa pia sana kwa sababu matanga iko na bado ijazikwa, iko na wave ingine.
Ita interrupt na nini. Okay.
So utapata kama saa zingine umefanya na mabloggers wengine, utapata kama watu wanakuingilia, so hivyo ndio maana nime postpone kidogo, but ni mwezi wa 8 nitatoa date
Okay. The new EP.
anytime. I have EP of 16 songs.
Oh, 60.
Yeah.
16. Okay, but I saw, I'm not going to mention any name, but this one Ohangla artist, yenye, the same day yenye we had the bad news, the same day he released a music video.
Yeah. Yeah. Okay, unajua hata mtu akikufa lazima tutafute daily bread. Kwa sababu mtu alikuwa sahihi, ako na watoto na inamtegemea na hiyo ndio career yake. And alishatangaza mapema, so ange cancel hii release yake kwa sababu ni msanii na mafans wake wanamsubiri pale.
Okay. Yeah, sure.
So ange disappoint mafans wake, and then saa zingine ametumia pesa nyingi sana kwa hiyo video, angehold kidogo na alishatoa audio, angehold kidogo aingeenda ama aingerudisha pesa yenye alitumia.
Okay. Alitumia. Okay.
So ndio maana mjamaa alitoa song, alikuwa sahihi sana.
Yeah. And by the way, the song is good.
The song is good.
It's really, really moving.
Angeingoja mpaka sasa hivi kabla aitoe, aingeenda, aingekuwa song ingine yenye aingeenda, aingekuwa na hiyo wave ama na hizo views zenye iko nazo saa hii.
Okay, that's nice. So, what me personally, what should I expect from Elvis Kadori apart from the EP?
Apart from the EP, niko na project najaribu kufanya.
Najaribu kufanya project outside the country.
Okay. Hey, that's nice, man.
Collabo.
Eh?
Nataka collabo ipite border kidogo.
It will be a surprise, right? Oh. Ite Uganda ama TZ Kiswahili?
Hivyo ifike hata Congo.
Eh?
Inaweza fika hata Congo.
Ifike hata Congo. Blending.
Blending.
Okay, that's nice, man. So I'm a big fan of you and I love your music. Hii song yenye uliimba ukianza, hiyo song naiwekanga almost kila siku. Nikiamka na wacho nati matek inanipatia motisha, man. So apart from just rhythm and it also has a message inside.
Yeah. Of course.
So how many songs do you have in total for now?
There are how many, bro? They can reach 20.
They can reach 20.
They can reach 20 or 20 something. Yeah.
Oh, 20 or 20 something plus the 16 which are coming.
Yeah. Yeah.
16 are new.
16 are new.
Ay, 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 ay. That's nice, man. 16 are new plus the 20.
16 are new.
Msanii ni mkubwa.
But bado nafanya vitu zingine kama live performance za nataka nizifanye, nizieke live kwanza. Yeah, na record live and then after kurecord hizo lives, ndio kwanza nieke hizo lives kwanza. Za live za hizo 16 songs. Ndio nataka zitangulia hapo kwa YouTube.
Okay, so what is the biggest project? Wimbo gani kubwa?
Yeah.
I don't know if mnakuanga na best song ama, but wimbo gani kubwa, the biggest project of you umewahi fanya kwa music industry?
Yeah. Big, okay. Big financially or whatever.
Yeah, it can be financial, it can be hit.
Okay, nyimbo nishafanya na do mingi ni Anyango Berneno.
Yeah, the video is very clean, man.
Yeah.
It's very clean. Pale ni wapi?
Yeah.
Ile si Kenya bwana.
Mbona bana, hiyo ni Kenya bana. Kenya ni country ingine huwezi elewa.
Hata kama ni Kenya basi ni Mombasa.
Sio Mombasa bana, hapo ni Nairobi.
Ay, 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 ay. That's very cool place.
But hapo ni Tanzania.
Si, nilisema tu haiwezi kuwa Kenya. That's a very good place.
Yeah.
Yeah, and biggest song,
I think Natima Tech.
my favorite.
Yeah.
Yeah. That's my favorite. Nakumbuka vizuri the first time nilianza kujua Elvis Kadori.
Yeah.
Nimekuwa nikisikiza tu hiyo jina but sikukuwa nimejua ni nani. Watu nati matek.
Unajua watu wengine wanadhaningi mi ni mzee bana, niko na 40 something ama 50 years, bro.
What? What kiliat kiliat.
Wakisikia sauti wanasema jamaa. Kuna mzee mwingine kwetu bana, siku moja akaniuliza, "Ni wewe kweli? Na mbona una sound kama mtu mwingine ako na 50 years?" Nikamuuliza,
Lakini first pia wanakuanga na maneno bwana.
Bana ni mzee na ananiambia, bro, ni kama uko na kijana, ni wewe. Anauliza mtu, ni huyu kweli? Eti ni huyo. Na mbona ni kama ako na 50 years? Vitu zenye unaimba sio vitu za watoto wadogo.
Akili iko juu kidogo.
Lakini lazima ikuwe juu.
Ay, ay, ay. So, fans of Elvis Kadori, we are expecting a big thing. A EP of 16 songs.
Big 16.
Yeah. After tumemaliza mambo ya matanga, yeah. So, I think that's nice, my guy. Yeah, keep on pushing and maybe the last word to your fans.
Yeah, unajua project pia it take time. Mi nisha take time sahii niko na hizo project 16, sahii niko na 2 years.
2 years.
Kama nazitengeneza.
Hey, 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 that's nice.
Because nataka kitu ingine inakuwa bombshell.
Okay, yeah.
Yeah.
Kitu ikianguka hivi nalipua.
Kitu ikianguka na kila mahali iko. Yeah.
So, have you ever tried working with influencers, maybe your TikTok, these people dancing, content creators,
Yeah, they are all my friends.
including me?
They are all my friends. So wanauliza sana. Mbona nimesema hivi? Wanauliza sana Elvis, mbona Elvis hatoi project? Mbona Elvis hatoi project? Siwezi toa project yenye haijakuwa mature. Nataka project inakuwa mature ndio inatoka kama iko strong.
Okay.
So Nasikia wanaulizia ulizia. I've been working for these projects, these 16 projects in 2 years now. So I think itakuwa bombshell na itakuwa project ingine itakuwa na wave sana kwa sababu nimechukua muda wangu na sijazifanya peke yangu.
Bwana wewe.
Music inataka akili nyingi sana. Nimezifanya na watu tofauti tofauti, advisors, wenye wanaandika nyimbo pia, kuna wengine pia nimewa include,
Okay.
songwriters nimefanya nao, nimefanya na watu wengi, and then saa zingine naweza kuwa na niko na surprise, by the way, another genre. Oh, another genre niko nayo,
Yeah, surprise is coming. We are expecting something big done.
different genres, but niko na different genre pia,
Nati Matek. Okay.
so wasubiri vitu vingi sana toka kwangu.
That's nice, my guy. So I think okay.
So bloggers wenye wananiulizia niko wapi, nawaletea sasa Elvis wenye mnataka.
Yeah.
Kuna friend wangu hapa anaitwa nani? Anaitwa Mr. Kede, unamjua?
Ah, okay, then najua.
Oh, bro ni mjinga lakini ni friend wangu.
Eh?
But ni friend wangu.
Eh.
Unajua mtu akikuulizia ulizia inamaanisha anakupenda ama wanakupenda. So wanafanya kazi poa, inapea mtu anafanya kazi kwa bidii kupita penye alikuwa.
Okay.
So big up to them.
Oh.
Yeah.
So as we wind it up, maybe you can tell your fans maybe to subscribe to my YouTube channel. I keep on supporting both me and you.
Yeah.
Because what Adhis TV show tomorrow, it will be big, man.
Yeah.
Yeah. So you can just hold this thing and maybe say something to them. Iko na logo nyuma. Yeah. So wataona. Yeah. So
Makoro Wuod Adhis Show.
yeah.
Okay, kwa mafans wangu wote, on YouTube ni Elvis Kadori. On TikTok Elvis Kadori Official.
Yeah.
Facebook Elvis Kadori Official, and then Boomplay Elvis Kadori, and any social media platform ni Elvis Kadori. Yeah, keep supporting me and siwezi wa let down venye mnajua.
Sure.
And then let's support Wuod Adhis Show. Yeah, tuendelee hii journey pamoja. Tufike mbele pamoja.
Yeah.
Inshallah. Yeah.
Okay, thank you, my guy. Thank you for honoring my request. You are a good friend. Yeah. The first time we met ilikuwa pale Egesa Villa.
I know.
Yeah. Ulisema unapenda kizungu zangu kidogo.
But kizungu yako ni mingi bana wewe.
Fantabulous.
Sijabeba dictionary bro.
What? Can I give you a word so that you can say after me?
Ai bana. Ai.
Ama ni wachane tu nayo.
Bro, nataka ninyongwe na maji haiko huku.
Okay, thank you, my guys. Meet next time, man. Keep on subscribing Wuod Adhis TV show. We are growing big. Thank you.